Nimekuchekesha?
Mm?
Nimekuchekesha?
Hamna,
Mm.
naona tu nimerelax kiasi fulani.
Umerelax.
Hizi siku 7.
Kwa maana ipi?
Kuna hali fulani ambayo ilikuwa inanisumbua.
Mm.
Hata siku nilivyokuja nilikuwa siko vizuri.
Mm.
Sema baada ya kuanza dawa,
Mm.
angalau kidogo nimejikuta zile hali ambazo nilikuwa nazo zimepungua.
Mm. Ala. Unaweza ukanivumilia niko kwenye kazi fulani hivi ka dakika 10, 15. Unasema?
Kuna hali ambazo nilikuwa uchovu, hasa kabisa uchovu.
Uchovu.
Mm.
Kwani mwenzetu unafanya kazi gani?
Mimi ni mjasiriamali.
Mm. Bie vipi, biashara yako inaendelea ya sabuni?
Inaendelea na hata hivyo nimetoka kununua vifaa vya sabuni.
Eh.
Kwa mwanangu kanipigia sasa, najua leo siku yake ya kipimo, kwamba tuende huko kuna mimi na shida yangu. Nimetoka ndugu yangu kununua, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Biashara inaenda.
Mm.
Ehe. Unafanya kazi gani? Labda mchovu wa kazi, na uchovu umechukua miaka mingapi kwako?
Kuna kipindi tulipewaga dawa fulani hivi tukawa tunazitumia.
Mm.
Dawa zile zilitoka kuanzia mimi nilipoanza dawa kwanza zilikuwa zinanisumbua, zilikuwa zinanichosha sana.
Mm.
Sasa kama mwaka juzi hivi zile dawa za blue zimetoka kwa miaka 3 eh.
Mm.
Mm.
Tukatolewaga dawa fulani hivi kopo lake rangi ya blue. Tukawa tumeanza kupewa zile.
Mm.
Zile nikawa nikimeza hazina shida.
Mm. Mm.
Sasa mwezi uliopita hii nikaenda zikarudi zile za zamani.
Mm.
Nikalalamika mi pale, jamani mimi hizi dawa nikinywaga zina bwana ndio hizo hizo dawa zimetokea ndio hizo hizo.
Mm.
Fanyaje ikabidi nichukue, lakini tangu nimeanza kunywa zile dawa, yani nilikuwa kama na wiki ya tatu ile nilipokuja.
Mm.
Yani zilikuwa zinanichosha, zinanivuruga kichwa, yani zinanitia hasira muda mwingine.
Mm.
Basi nikawa naendelea kutumia kwa sababu hamna jinsi. Nilipiga hadi simu kule nikauliza, wakaniambia hamna dawa zaidi ya hizi. Basi nikawa tu natumia hivyo hivyo, sasa nitafanyaje?
Huna jinsi.
Lakini nilivyo sasa kuja kuchukua hapa dawa hii, nikaanza kutumia hizi sasa na zile pia na meza.
Mm. Mm. Mm.
Ila nimeona kuna badiliko ambalo zile hali ambazo nilikuwa nazo naona zimepotea.
Mm.
Kwa hiyo sasa najikuta tu naamka zangu asubuhi mapema, naenda nachemsha dawa zangu, nakunywa, nikimaliza nafanya shughuli zangu za ndani kwangu na yaani hivyo nafanya kazi zangu zote.
Zimepotea. Mm.
Lakini kuna kipindi nilikuwa nikiamka asubuhi hata kufagia nyumba sitaki.
Mm.
Nachoka.
Mume wako ana wake wangapi?
Ana mke mmoja tu ndo mimi.
Kwa hiyo sasa anafagia nani kama wewe hutaki kufagia?
Nakaa kwanza naisubiri nikijisikia vizuri mchana ndo nafanya usafi.
He, mchana.
Kwa hiyo nikifanya usafi mchana, huo watoto wao wachafue.
Mm.
Usafi watunze huo mpaka kesho. Lakini saa hizi najikuta naweza nikaamka asubuhi nashika mopo na deki ndani kwangu vizuri, panga chumba changu vizuri. Yaani kwa ufupi ndo hivyo.
Na mgongo.
Tena nilikuwa na hali fulani inanisumbua. Kifua kinanibana, bana hapa kifua mpaka nyuma mgongoni hapa.
Mm. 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 Mm.
Nasikia pia kunauma. Kulala kwangu mpaka niweke mto, nalalia mito miwili.
Mm. Mm.
Napandishia juu ndo nipate kulala. Yaani nasikia pananiuma.
Mm.
Inaweza ikaenda ikapotea, ikaenda ikapotea, hivyo.
Mm. Mm.
Naweza nikaenda hospitali nikajishtakia, nikajielezea, wakanipa dawa nakuja na meza, nikikaa tena hivyo hivyo.
Mm.
Ni hali ambayo inanisumbua tu mara kwa mara.
Mm.
Sasa siku nilivyokuja hii hali nilikuwa nayo tena ilikuwa inanitia hasira, yani nikawa nisikie tena hivi, nitamani niende hospitali lakini nikasema safari hii siendi hospitali.
Mm.
Kwa vile naenda kuchukua dawa kule, ngoja niende nichukue dawa niangalie nikimeza itakuwaje.
Mm. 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 Sawa.
Si nimeza ile dawa siku ile asubuhi.
Hello? Hello, sawa, nivumilie kidogo. Mhm.
Dawa mimi nilianza kuzichemsha Jumamosi asubuhi.
Mm.
Nikachemsha ile ya kwanza ya saa 1, nikaja nikanywa ya saa 2,
Mm. Mm.
nikaja kunywa saa 3.
Mm.
Nilikuwa nasikia hali fulani na sweat vibaya sana. Yaani nilikuwa natoka jasho mpaka matone haya.
Mm. Mm.
Nayashika hivi haya nayaona kabisa maji.
Yeah. Mm.
Natiririka, nikasema mchana nikarudia tena, jioni nikanywa tena, asubuhi yake nikaamkia.
Mm. Mm. Mm.
Basi kuna hali fulani za ajabu ajabu ndani ya siku 2 nilikutana nazo. Yaani kama vile nikiamka, yaani nikishameza dawa zile nasikia kama mwili unachemka sana.
Mm.
Yaani unachemka sana, yaani Kama homa si homa, toka hapa chooni, najisaidia, nakojoa, basi ili mradi tu.
Mm. Mm. Mchaka mchaka.
Lakini baada ya siku 3 ile hali ikapotea, basi mpaka leo naendelea tu vizuri.
Ikakata. Mm.
Na ule mgongo kidogo naona kwa mbali mbali sana, sio ile kiivo kama nilivyokuwa nikisikia, yani ukisikia ile hali unakaa unaisikilizia, basi inakunyima raha hata kitu kingine utamani kufanya.
Mm. Aha, ndio safari ya miaka 10 na safari ya wiki moja. Ikitokea umepona, kitu gani unajifunza?
Kutokukata tamaa.
Kutokata tamaa.
Na maisha.
Kwa nini ulitaka kukata tamaa?
Awali baada ya kwenda kupata vipimo,
Mm. Mm.
yani kama niliathirika fulani kisaikolojia, akili yangu ilivurugika sana. Yani kwanza niliona sikutegemea kama ningeweza kufika kama leo. Yani siku ya leo hii sikutegemea kama ningeweza kuifika.
Mm. Kwa nini?
Mume wangu alipata shida kuniweka sawa hapa na pale.
Mm.
Lakini baadaye nikimwangalia mtoto wangu ambaye ndo nilienda kupima nikiwa na ujauzito.
Mm.
Nikasema nilivyoenda kumpima mtoto akiwa na miezi 6, kipimo cha pili, waliponiambia yuko vizuri, pale nikasema nataka nikaze mtoto awe sawa.
Mm. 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 Mm.
Kamwachisha mtoto kunyonya, nikawa napambana naye kumlisha tu vitu vya hapa na pale.
Mm. Mm.
Lakini muda mwingine nilikuwa nikikaa nikimwangalia mwanangu nalia sana, yani nilikuwa naona kama nimemdhulumu kitu fulani.
Mm. Mm.
Lakini mtoto yule alikuwa mzuri sana, alikuwa mpole.
Mm.
Yaani alikuwa halii.
Mm.
Alikuwa tukifika muda ukimpa tu kitu anakula analala basi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akawa ananifariji kwamba kumbe anapumzika atakuwa tu.
Mm.
Sikutegemea yule mtoto kama angetembea.
Mm.
Ilifika siku mtoto yule akatembea, akaja mtoto akawa mkubwa mkubwa.
Mm. Mm.
Mwaka mmoja, miaka 2 nikamwanzisha shule.
Mm.
Mpaka sasa hivi ana miaka 10.
Mm.
Sikamwona siku ile ulikuja naye.
Sikumtambulisha.
Ah.
Ah.
Yuko darasa la 4 sasa hivi. Kwa hiyo nikimwangalia vile mwanangu nafarijika, na nikijiangalia na mimi mwenyewe sasa hizi naona kumbe inawezekana
Mhm. Mm. Mm. Mm.
kupambana tu na jambo fulani. Kwa hiyo baadaye nikaa sikati tamaa kwamba nikisikia dawa iko sehemu fulani naenda najaribu kuimeza.
Mm. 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 Mm.
Hata kama nimetumia sikupata mafanikio hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sitaki kukata tamaa na maisha yangu.
Mm. Okay. Ushaenda kwa watu wangapi kutafuta usuluhishi wa tatizo la afya yako?
Mimi niliwahi kutumia dawa mara 3.
Mm.
Nilitumiaga dawa fulani hivi maeneo ya Mwembe Chai hapo.
Mm.
Nikaja nikatumia dawa maeneo ya Magomeni Mikumi kule.
Mm.
Mara yangu ya mwisho nilitumia dawa Kinondoni kwa Manyanya kwa Dr.
Mm.
Kimaro.
Mm.
Pale nilitumia dawa kwa muda mrefu sana.
Mm.
Lakini
Mm.
sikuwa clear.
Kuwa clear maanake nini? Maanake mwenzetu kizungu kizuri sana.
Yaani sijapona.
Haujapona ndio tafsiri yake.
Kiasi kwamba mpaka sasa hivi mume wangu
Mm.
baada ya sisi kuanza kufuatilia hii clip,
Mm.
fuatilia fuatilia fuatilia, mume wangu nikamuonesha, akaniambia hamna lolote, hawa ndo wale wale tu, shatupa hela nyingi sana,
Mm. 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 Mm.
hadi huko sitoi hela.
Mm.
Nilimbembeleza siku ya kwanza, nikambembeleza siku ya pili.
Mm.
Sio kwamba hana hela, ana hela, lakini aliniambia hatoi hela.
Mm. Mm. Mm.
Uzuri tu kwa sababu nina biashara ambazo amenipa, nikamwambia mimi napambana, nikipata hela nitaenda.
Mm. Mm.
Akaniambia shauri yako.
Kila la heri.
Basi mimi nikaendelea kupambana,
Mm.
nawekeza hela. Huyu
Mm.
mamangu jirani ambaye tunasapotiana tu, kwamba siku nikiamka nikiona changamoto fulani sielewi, nampigia, bwana njoo leo niko hivi hivi hivi, pita bwana nyumbani usikose kupita, njoo.
Eh, eh,
Yeye anapita. Sasa wakati mwenzangu ka fight kashafika huku, na mimi nikawa na fight ili nipate.
eh.
Kila siku akipita ananiambia bwana tafuta hela uende, namwambia haya natafuta.
Mm.
Napita dukani, bwana vipi? Namwambia mimi ndo naunga unga.
Mwisho wa saa siku ile akaja akasema, bwana kule kuna moja mbili tatu, wewe si umeniambia umeshafika kiasi fulani?
Eh, eh,
Nikamwambia bwana mimi ipo.
eh, eh.
Ambaye kesho asubuhi amka uende. Nikamwambia sawa. Ndio ile siku ile asubuhi nimeamka, nashukuru nikaja nikapata, ndio hivyo naendelea.
Mm,
Lakini nilifika nyumbani, Mr. nikamuonesha, bwana mimi nimeanza kutumia dawa hizi hapa.
mm, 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 mm.
Nimezipata, nimechukua, tuone, kaziangalia angalia, endelea kutumia. Basi ndio hivyo, muda mwingine akiamka asubuhi ananicheka, ananiambia ah, tangu umeanza kupata hizi dawa umekuwa unaamka asubuhi asubuhi kweli kweli yani. Kweli 12:30 mimi tayari nishadondoka. Wakati siku zingine tunaweza tukawa tunagombana, mtu atanichemshie kitu fulani, ah bwana mimi ngoja kwanza, lakini saa hizi ikifika 12:30 lazima niwe nimedondoka kitandani, naingia jikoni, nitachemsha dawa yangu hii, nimemaliza, nichemshe, nimemaliza.
Mm, mm,
Chemshia yeye labda vitu vyake, nimemaliza hivyo.
mm. Maisha yanaendelea.
Nashukuru.
Haya bwana, nisikilize na mimi nimekusikiliza. Bahati nzuri mwenzetu na stori nyingi. Una stori nyingi. Ah, tatizo la watu wangu ukimwambia nivumilie. Halo, safi, nipe muda kidogo kama dakika 5 6 hivi. Mi nimepata negative bwana, kwa hiyo nimekutibu kwa wiki moja.
Mwenzangu kakusaidia wiki moja.
Kwa group O, unajua group O ni ngumu sana kupata.
Wewe grupu yako O. Mimi sio O.
Group O ukishapata kutoka ni inajisafisha haraka sana. Yaani group O na group O akichelewa kama narukaruka dawa, yaani kama unafanya ile timing basi. Sasa mimi mambo yangu mimi ni matatu tu. Kwanza mpelekee Melo picha, mwambie bwana yule yule uliokuwa unasema ndo wale wale ameniokoa kwa muda wa wiki. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nenda hospitali husika, nunua kipimo hichi, nenda hospitali husika, soma vipimo vyao, kaeni pima. Ukishapima, mimi nakupa miezi 2. Kwa negative hii nilikuwa nisikuite tena, kwa sababu negative nzuri sana, afu nimeweka damu nyingi, lakini safi. Na kipimo hichi katika vipimo ambavyo vinatengenezwa nje, hichi kizuri sana. Mzungumze, mmalize.
Naam.
Dawa hizo watu wengi wanapata kansa. Unaona uwe usi uliokuwa nao ni hayo manyangara unakula. Kwa hiyo mzungumze na watu wa hospitali, sio ugomvi. Mzungumze kama anavyozungumza bibie pale, wewe anakuja tunacheka, tunapiga soga. Mzungumze vizuri, ifikie sehemu mwachane.
Na
Ikiwezekana. Haikiwezekana, mimi mkataba wangu nimemaliza. Mimi nakupa miezi 2, nitakupima tena baada ya hapo. Sasa ombi langu kwa mheshimiwa ni moja tu, akupe likizo ya miezi 2.
mimi na yeye.
Wewe na miezi 2. Kwa sababu unajua, labda nikuelimishe, kama unaweza ukanukuu ukaenda kumweleza kwa faida yake, lakini
Sawa.
hakuna kipimo chochote hadi sasa duniani. Kila watu wanaeleza tafsiri yao, lakini ukitizama uhalisia haupo. Damu ina kawaida ya kukopi, au si tuna kama vile si unaona hicho karatasi unaweza ukafanya kopi. Sawa, tuchukue mfano hicho cha karatasi ukafanya kopi. Kopi ya kwanza inaweza ikatoka nzuri, kopi ya pili kidogo inaweza ikawa inapoteza uasilia, kopi nyingine inaweza ikawa nyeusi ikawa haionekani. Sasa damu ikishajivua, ikishajisafisha, isipokei kwa muda ule. Ikipokea kwa muda ule kuondoka, utaambiwa watu wote wanakutapeli, ni ngumu. Sasa ili uepuke, zuia kupokea message yoyote ile, ili damu ijiimarishe vizuri. Ikijiimarisha vizuri, huo mzigo umeuvua forever. Sasa ukiona da, Sijui nitumie mpira, sijui hivi, shauri yako, lakini ngoma itakuwa nzito. Kwa mtawalaumu watu bila sababu yoyote ya msingi. Utasema ndo wale wale kama alivyosema mume wako. Hapana, sio watu wote wale wale. Watu wako tofauti duniani, watu wote waweze kuwa sawa. Hata ile viral load mnapima nyoko, mnaambiwa viral load ni inaonesha mzigo uliokopiwa na damu, lile wingu.
Mm.
Sawa. Sasa linavyozidi kuwa kubwa, ndio mnaambiwa virus umeongezeka.
Mm.
Maana yake utaratibu wa damu unakuwa sivyo ulivyo, na kama sivyo ulivyo, ndio mara leo unasikia hichi, mara unasikia hichi, mara unasikia hichi. Sasa kwa mfano wewe muda mfupi umeondoka na group O, sio peke yako, wengi 90% wanapona kwa muda mfupi sana. Sasa ikishaondoka, jizuie ili uepuke na huo mzigo. Maana kama kula dawa miaka 10, dadangu, miaka mingi sana, miaka mingi, alafu uko huru, na wakati mwingine hata ile reha ya zile dawa, unajua mtu ARV alokula sana, dakika 10 nyingi tu unamjua huyu anakula ARV, kwa sababu ikisha total kwenye damu inavyofanya kazi ile reha yake inatoka.
Ndio.
Na alafu ubaya zaidi, kwa sababu zenyewe ndo zinakuwa kinga, unaua ile kinga yako, hata ukienda haja ndogo upate harufu ya ile, kwa sababu yeye inakuwa ndio mbadala.
Kweli
Ni basi tu. Nimeona dada moja akanitumia picha, nimesikitika sana. Picha pua limeharibika, kansa. Na 90% hata pale Ocean Road wanao kansa ni watu wanakula ARV.
kweli.
Kansa ya ngozi, kansa ya nini. Kwa sababu ikishakuwa hivi, imekuwa muda mrefu, kwa wakati mwingine inafeli sasa.
Mm.
Ikifeli inaporomoka. Na tatizo la madaktari wetu hawana majibu, kwa sababu wao wanaambiwa kampe huyu hivi. Sasa ndo kama hiyo dawa za kwanza unasema zinalalamika, wanakwambia hawana jinsi, naye kapewa hivyo hivyo akupe, kwa hana njia nyingine. Kwa unaweza ukamlaumu bure.
Na yeye mwenyewe juzi mpaka akagombana na nesi, anaambia hizi dawa mimi zinaniathiri. Nenda bwana, kanywa hizo hizo.
Haya sasa unaona.
Yaani wakali moto. Na hivi ndio alikuwa hawajamwandikia tarehe yake ya kurudi kule, akawa amekaa tu mpaka wamempigia simu. Wewe
Kila la heri, hongera sana. Mpaka dakika 17 fresh, negative nzuri sana.
mwanangu, mimi mbona naona wivu.
Kwa hiyo kipimo naweza kuchukua?
Chukua, si cha kwako.
Piga.